E bana, ni vipi? Mimi naitwa Kingi Jafari na hii ni Umoja TV, na kukumbusha tena kusubscribe, kulike na kucomment channel ya Umoja TV kila unapotizama video kali kutoka Umoja TV. Huwa hatuharibu sisi watu kutokea Umoja TV, huwa tunakuletea mambo makali. E bana, nikuulize swali kabla sijaendelea. Hivyo umeshawahi kupendwa na wananchi wakakwambia bwana, wewe tunataka uwe mbunge? Unaona bwana, uwe mbunge wa jimbo letu, utuongoze sisi, tunakupenda sana, kuwa mbunge na sisi tutakuchagua na tutakupa kura. Umeshawahi kupewa sifa kama hizo? Ushawahi kuambiwa maneno kama hayo kwani? So kama hujawahi kuambiwa, nisikize mimi ili tuweze kwenda pamoja. Hivi ni nini kimetokea leo mwanangu hadi nakwambia haya maneno? Sasa hii imekuwa ni ajabu tena kuonekana msanii kutokea lebo ya WCB Mr. Rayvanny. Hapa namzungumzia Vanny Boy. Unaona bwana, Mr. Rayvanny yeye bwana, wananchi kutoka jiji la Mbeya, hapa namaanisha nyumbani kwao Mbeya, wamemsanua Rayvanny kwamba bana, wewe tumekukubali na tunataka ugombee ubunge, uweze kuwa mbunge wetu kwenye jimbo letu, na tunaamini tutakupa kura na tutakuchagua mzee wetu. Sio cha kufanya, gombea ubunge na tutakupa kura. Unaona sasa Rayvanny yeye alivyojibu baada ya kuambia hivyo na wananchi, yeye akasema kwamba kwa sasa hivi yuko busy sana na muziki na hawezi kufanya mambo hayo kwa sababu hajazoea sana. Sio kwamba hawezi, ila kwamba hajazoea. So sasa hivi yuko busy na muziki ambao ndio umempa kura na maanisha kwamba ndio unampa tonge la mshikaji kung'ata. So kwa sasa hivi yuko busy sana na masuala ya music, masuala ya siasa bwana, yeye hataiweza sana. Watu walimsanua kutokea maeneo ya kwao huko huko jijini Mbeya, ambapo watu walimwambia bwana, wewe tunataka uwe rais. Ilikuwa ni maeneo ya NZOVWE kutokea jijini Mbeya, hapo ndiko mwana alimsanua akasema kwamba mwenetu tunataka uwe mbunge kutoka kwenye jimbo hili. Unaona bwana. Sasa Rayvanny yeye akajibu kwamba ni kitu kizuri, lakini kwa sasa hivi yuko busy sana na muziki na hawezi kufanya mambo ya siasa. E bwana, umeshawahi kupendwa kama hivyo na kuambiwa na wananchi kwamba bwana, tunataka uwe mbunge wetu? Kirahisi tu naambiwa, wakati hizi opportunity watu wanazigombania kila kukicha, lakini Rayvanny bwana ameambiwa na wananchi as a free mwana hawezi kuwa mbunge na watamchagua. Umeshawahi kuambiwa hivyo mwanangu? Ni kitu kizito na ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe nakipenda. Hata nikiambiwa leo mzee silembi, kwa sababu naamini kwamba kuambiwa hii ni moja ya sifa kali. Amwe Kingi Jafari, una comment yoyote nitaka kupitia Instagram, Twitter na Facebook la Kingi Jafari kuhusiana na mchongo wa Rayvanny kuambiwa awe mbunge. Unasema ni kitu kizuri kweli kudhaminiwa mshikaji kaa huyu kuwa bunge, ataliongoza kweli. Mwana akiingia kwenye parliament pale mjengoni anaweza akafanya mambo makali, anaweza akafanya maajabu hata kwa nazorota huyu mwana. Au unahisi ni kitu kizuri Rayvanny kuwa mbunge, au unahisi ni kitu gani hiki mshikaji kuambiwa hivyo? Comment yako nahitaji kupitia Umoja TV, ni tag kupitia Instagram, Twitter na Facebook la Kingi Jafari. Umoja TV, dondosha maoni yako hapo chini, mimi nitakuwa iko poa sana. Mkingi Jafari na kutakia siku njema tena. Rayvanny leo bwana. Oh, poa.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.